Habari hii inatokea mkoani Manyara. Habari hii inatokea mkoani Manyara katika jimbo la Simanjiro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mgombea ubunge kijana zaidi kutoka jamii ya wafugaji ya Kimasai katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, James Ole Millya alipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Simanjiro. Ameeleza kwamba Simanjiro haitabaki maskini wakati na rasilimali za kutosha. Millya ametoa ahadi ya kuunganisha wananchi wa wilaya hiyo na kuhakikisha wanashirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo migogoro ya ardhi. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni zake uliofanyika katika mji wa Old Crescent uliohudhuriwa na wananchi pamoja na makada wa CCM.
Siasa ilishaisha. Siasa ilifanyaje? Sisi wote ni CCM hii. Ni kunitumia mimi kama chombo. Mimi nataka kuunganisha watu wetu. Mnaona yale maendeleo pale, nasema umoja na upendo ndio nguvu ya nani? Nguvu yetu watu wa Simanjiro. Ninamaanisha maneno yale kwa kipindi hiki cha Simanjiro. Ninawaombeni wote watu wa Simanjiro, kura ni imani. Mnapomchagua Rais Samia Suluhu Hassan, wewe ambaye unataka josho, wewe ambaye unataka barabara, wewe ambaye unataka shule, anaangalia hivi Simanjiro walinichagua kwa kura ngapi? Ninaombeni wote kwa pamoja, kama tunataka maendeleo na mnataka mnitumie na mimi kama mbunge wenu, naombeni tukajaze kura za rais wetu Samia Suluhu Hassan zijae na kujaa na kujaa kupitia madiwani wote kwa pamoja, tujue tunawatumikia watu wa Mungu. Mwenyezi Mungu kanitumie, sio kwa namna ninavyopenda mimi, kaibue kile kilichoko ndani yangu cha kutaka kweli watu wetu kutumika. Na kuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikija kuomba kura zangu kama mbunge, kumwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wakiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi.
Kwa nini Millya? Kwa nini Samia? Wanataka kusimamia miundombinu.
Hakuna mgombea mwingine ndani ya nchi anayeenda kutekeleza yaliyotekelezwa ni Daktari Samia. Hata safuria unapoenda kupika haikai mafiga mawili. Mafiga ni mangapi? Unaweka figa mawili hivi, mafiga matatu kiweka hapa na hapa, safuria zinapinduka. Mpeni Samia tiki, mpeni James Millya figa la pili tiki, malizia na mnayempenda wakata zenu huko mlipo, ili mambo yakamilike. Piga makofi. Waheshimiwa madiwani, wale kata 14 hamkupingwa, mkatafute kura za Chama cha Mapinduzi za Daktari Samia. Hakuna kupoa, chumba kwa chumba, mtu kwa mtu, penya ndani kwa ndani, shuka kwa shuka, hoja ziibuke ili mradi tupate ushindi. Nyinyi hapa hamtoshi kutupa kura 186,000, kila mtu akaombe mtu kwa mtu. Jamani, si ndio? Ukija ukasema hapa kura zinatosha, watu ni wengi sana huko tuloacha. Nina imani Simanjiro tunaenda kwa shinda kwa 100%.
2025 2030 Chama cha Mapinduzi kinarudi kwenu wananchi kuwaomba ridhaa, si kwa maneno matupu, bali kwa makubaliano, bali kwa mkataba kati ya wananchi na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sekta ya afya, elimu, madini, miundombinu ya barabara, maji pamoja na mifugo. Kwa dhati ya moyo wangu na kwa unyenyekevu mkubwa, ninaombeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Hiki ni Chama cha Mapinduzi, hakuna maneno, ni kazi na utu, tunasonga.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona. Na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.